Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Changamoto ya mtumishi kupenda kazi ya Mungu kuliko mwenzi wake. Changamoto ya mtumishi kuipenda sana kazi ya Mungu kuliko mwenzi wake. Leo nataka nikwambie ya kwamba ni dhambi. Ni dhambi kuipenda kazi ya Mungu kuliko kumpenda mkeo. Ni dhambi kuipenda kazi ya Mungu kuliko unavyompenda mumeo. Changamoto ya mtumishi kuipenda kazi ya Mungu kuliko mwenzi wake. Katika hali ya kawaida inaonyesha kwamba hivyo ndivyo inatakiwa iwe. Tuipende kazi ya Mungu kuliko ndoa zetu, kuliko familia zetu, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Lakini ukweli ni kwamba hayo ni makosa. Nataka nikupe mpangilio sasa wa kimungu kuhusiana na kazi ya Mungu katika kupenda. Kuna watu wanne ambao unatakiwa uwapende we kama mtumishi. Anayechukua nafasi ya kwanza kabisa ya upendo wako wote ni Mungu. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza cha muda wako, cha maisha yako, cha kujitoa kwako, kwa kila kitu kinaenda kwa Mungu. God is number one. Kipaumbele cha pili, namba mbili, anayechukua namba mbili baada ya Mungu sio huduma wala sio utumishi. Anayepaswa kuchukua nafasi ya pili baada ya Mungu ni mume wako au mke wako. Kama ni mwanamke, mume. Kama ni mwanaume, mke. Kwa hiyo nafasi ya pili kabisa ambayo sasa kwa sisi ya wanadamu hiyo ndio nafasi ya kwanza. Kiweka Mungu pembeni. Kwa sisi sasa tuliobakia, hiyo ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza katika mambo yako na utendaji wako baada ya Mungu ni ya mke, ni ya mume. Alafu nafasi ya tatu, watoto. Kwa hiyo anaanza Mungu, anakuja mmeo au mkeo, baada ya mume na mke, watoto. Alafu nafasi ya nne ndio inakuja huduma, utumishi, kazi, biashara na kadhalika. Hiyo ni nafasi ya nne. Kwa bahati mbaya wengi wamebadilisha huduma ndio imechukua nafasi ya kwanza, tena kwa wengine kuliko hata Mungu mwenyewe. Wanaipenda huduma ya Mungu kuliko hata wanavyompenda Mungu mwenyewe hiyo huduma. Wanatumia muda mwingi kwenye huduma kuliko kutumia muda mwingi kuwa na huyo mwenye hiyo huduma. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Timotheo wa kwanza 5:8, maandiko yanasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa. Sikiliza maneno anamhitaji huyo mtu, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Mtu yeyote anayetanguliza huduma mbele kabla hajamtanguliza mkewe, mtu yeyote anayetanguliza huduma mbele kabla hajamtanguliza mumewe, maandiko yanasema kwanza huyo mtu kwenye wokovu wenyewe hayupo. Manake ameikana imani. Alafu maandiko yanasema huyo mtu sio mzuri. Maandiko yamemtaja kama mtu mbaya. Na ubaya wake sio tu ubaya wa kawaida, Ni mbaya kuliko asiyeokoka, ni mbaya kuliko mganga wa kienyeji. Mtu ambaye anapenda huduma kuliko anavyompenda mkewe, anapenda huduma kuliko anavyompenda mumewe, maandiko yanasema mganga wa kienyeji ana afadhali kuliko huyo mtu. Unaona jinsi ambavyo Biblia ni serious. Hapa tunazungumzia changamoto ya ndoa ya mtumishi. Watumishi wengi leo wanakabiliwa na changamoto hii. Wanachukua huduma zao na kuipa namba 1. Huduma ambayo itakiwa iwe namba 4, wanaipa kipaumbele cha namba 1 na kuiweka kuwa ya kwanza. Alafu mke, mume, watoto ndio wanasukumwa kule nyuma. Hawa ni makosa. Sisi hata kama watumishi, hata kama tuko busy namna gani, lazima tuhakikishe ndani ya ubize wetu familia zetu zinapata kipaumbele. Kama ni mchungaji, lazima uhakikishe ndani ya utumishi wako wa uchungaji kipaumbele cha kwanza kinaenda kwa mkeo au kinaenda kwa mumeo, na wala sio watoto. Wengine wametanguliza watoto. Wako wanaume ambao wao ni wanapenda watoto kuliko mama yao. Yeye anawakumbatia watoto. Akitaka kununua zawadi ni za watoto, kula vizuri ni yeye na watoto. Mama ukoko jikoni, watoto ndio wanatakiwa wale ukoko jikoni. Mke na wewe ndio mvunje mapaja ya kuku. Kwa mujibu wa maandiko, priority ya Mungu katika ndoa ni mume na mke. Watoto ni matokeo, watoto ni baraka. Ndoa inakamilika bila watoto. Ndoa imekamilika bila mtoto. Hata familia ambayo hawajapata mtoto bado, wako watu wanaleta maneno, mawifi, mashangazi, mashemeji, wakwe, wewe nani azai. Familia imekamilika, ndoa imekamilika bila hata mtoto mmoja. Ni ndoa kamili. Watoto ni baraka, watoto ni matokeo. Wanaweza wakaja, hata wasipokuja haimaanishi ndoa ina kasoro. Ndoa iko pale pale. Hawa watoto unaowakumbatia, humjali mama yao, au kwa wamama wako, wamama pia wanakumbatia watoto, hawajali baba yao. Nataka nikwambie, watoto sio wanachama wa kudumu katika familia. Wanachama wa kudumu katika familia ni wawili tu. Hao ndio wanachama wa kudumu. Wataanza mwanzo wa ndoa mpaka mwisho wa maisha, wawili. Hawa hawataondoka. Hakuna siku mkeo ataondoka kwamba muda wake umeisha. Hakuna siku mume wako ataondoka kwamba muda wake umeisha. Lakini watoto sio wa kudumu, ni wapita njia. Wanakaa, wakimaliza la saba wanaenda shule boarding. Kijana wangu alimaliza shule akaenda boarding, akasoma kule akamaliza. Kwa hiyo miaka 4 hatujakaa naye. Yuko kule masomoni, ingawa yuko akija hapa analalia kitanda kile chumbani kwake mwezi mmoja tu, anarudi shuleni. Juzi nilikuwa naambia mamake, huyu ndo kashaondoka, huyu sio wetu tena. Kamaliza kule shule, karudi, kapata shule sehemu nyingine, kaenda. Akae hapa. Atasoma, anamaliza, anaenda kusoma, ataenda chuo kikuu, atamaliza, akirudi, sio akitoka chuo kikuu sio tena wa kwetu, anatafuta kazi. Akipata kazi, hai nyumbani. Kishapata tu kazi. Haya, mara anatafuta chumba. Mara siku mbili tatu, baba na mama nina neno. Na neno naomba baadaye tuongee. Nini? Huwezi kusema hapa? Tuongee baadaye.
Unajua kama mnavyojua nimekuwa ndo tayari hivyo. Kesho na kesho kutwa vikao vinaanza. Akija kwetu anakuja kutembea, kusalimia, siku mbili tatu anaondoka. Kama ni binti ataolewa, ataondoka. Huyo alikuwa anamkumbatia. Oh, usimguse binti yangu, usimguse binti yangu. Vyakula vizuri, hivi vya binti yangu. Nguo vizuri, hivi vya binti yangu. Wewe mama, hebu kaa pembeni, kaa pembeni. Kuna mwingine anakuja kumkumbatia, atakuacha kwenye mataa. Utakuja kumkabidhi mwingine. Atamkumbatia, ataenda naye, na wakati wewe utakuwa na ruhusa ya kumkumbatia. Ndio maana ndoa, mume au mke wamebeba msingi mkubwa wa ndoa. Usimwache mkeo kwa sababu ya watoto. Usimdharau mumeo kwa sababu ya watoto, ukashikamana na watoto. Wewe unashikamana na mkeo kwa sababu kuna siku mtarudi wawili tena. Mnaanza wawili, lakini mnamaliza pia wawili. Vyumba vyote, kile cha Atupele, kile cha Sekela, kile cha Gwamaka, vyote hivyo vitakosa wakaaji. Kuna siku itafika chumba cha Gwamaka hakina mtu, cha Sekela hakina mtu, cha Kisa hakina mtu. Mko wawili tu na hamwezi kulalia vyumba vyote. Wenye vyumba wote walishaondoka. Mmebaki wawili. Mpe mkeo nafasi ya kwanza. Mpe mmeo nafasi ya kwanza. Kwa sababu kuna siku atakukumbusha, utatamani kumrudia, anakuambia sasa hivi mimi ndo na thamani. Sasa hivi ndo wa muhimu. Ulikuwa unanyanyasa, unanipa mimi maukoko, unasema watoto, watoto, watoto. Alafu watoto wenyewe unaokumbatia sio katemewa atakutunza. Moja ya changamoto ambayo wazazi wanakabiliana nayo leo, wazazi wengi hawatunzwi. Wazazi wengi na waona huku Mbeya, watoto wenu wako Dar es Salaam kule. Wanakula maisha. Mabinti zenu wameolewa daa kule. Wanakula maisha, hawakumbuki. Kuna wazazi huku Mbeya mpaka mabati yanavuja. Nyakati za mvua wanahamisha vigodoro, mara anahamia huku, mara anahamia huku. Watoto wapo walizaa. Hawatunzi watoto, hawatunzi wazazi. Moja ya changamoto kubwa siku za leo, watoto wengi wa leo hawajali wazazi wao. Sasa huyu ambaye ulimpuuzia, anasema mimi nawawekeza kwa watoto hao, watanitunza. Wao kule wana watu wa kuwatunza. Ana mke, mke kaja na mdogo wake, sijui kuna nani na nani, kuna huyu, kuna michango, kuna hiki, kuna kile, kila kitu gharama. Maisha mjini gharama, sio kama huku jamani. Kwa mpaka aje aitume senti kwako, kazi. Kule kwetu mjini hata chooni tu kuna hela, hamna hata choo cha bure. Hata kuingia uani mpaka ulipe. Shikamana na mmeo, shikamana na mkeo. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Watumishi wengi wamekosea hapo. Watumishi wengi wapo busy sana katika kufanya kazi ya Mungu, lakini hawana muda hata na huyo Mungu mwenyewe. They work for God but they don't have time to spend with God. Luka sura ya 10 mstari wa 40 hadi 42. Luka 10 40 hadi 42. Lakini Martha alikuwa akihangaika. Kuna tofauti ya kuhangaika na kufanya kazi. Maandiko hayasemi Martha alikuwa anafanya kazi. Martha alikuwa anahangaika. Unaweza ukawa unahangaika kwenye utumishi, wewe ukidhani unamtumikia Mungu, unafanya kazi ya Mungu. Lakini Mungu kila akikuangalia anakuona tu unahangaika. Hakuoni ukifanya kazi. Sababu kuna mambo ya msingi umeacha, uko busy. Wazungu wanasema busy for nothing. Alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, hauoni vibaya huyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, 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 unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo ataondolewa.
Kufanya kazi nyingi za Mungu bila kutumia muda mwenyewe na Mungu. Kufanya kazi za Mungu bila kufuata utaratibu wa Mungu. Mungu ameshaweka utaratibu kwamba Mungu kwanza, mke au mume, watoto wafuate, kazi ya Mungu ifuate. Kwa hiyo usijifanye una machungu sana na kazi ya Mungu kiasi cha kusacrifice your family. Mungu amekataa. Mungu amekataa ujitoe kiasi kwamba uiuze familia yako in the name of ministry. Uiuze familia yako kwa sababu ya huduma. Huduma haipaswi kuwa sababu ya kufanya familia yako iteseke. Watumishi katika kundi hili wana muda mwingi wa kuzungumza na kuwasikiliza watu wengine, lakini hawana muda wa kuzungumza wala kusikiliza mke wake, mume wake. Moja ya kitu ambacho kinazidi kufifia siku hadi siku, wanandoa wengi hawana muda wa wao kwa wao wawili pamoja, kukaa pamoja, mke na mume, kuongea mambo tu ya kawaida. Sasa hivi ukiona wanakaa pamoja ni kikao, yaani kuna jambo serious la kujadili ndio limewaleta pamoja. Lakini ndoa inapaswa mume na mke wawe na muda wa kukaa pamoja bila kikao, bila ajenda, kukaa tu, kuongea, kuchekeshana, kucheka pamoja na mambo kama hayo. Hayo ndio yanajenga ndoa. Kadri ambavyo hamkai pamoja, kadri ambavyo hamtumii muda pamoja, ndivyo ambavyo shetani anapata nafasi ya kuingia katikati. Unajua ni wakati gani ambapo shetani alikuja kumdanganya Eva? Shetani siku zote hakuweza kumdanganya Eva, ni mpaka wakati Adamu alipoondoka. Kitendo tu cha Adamu kutoka na kwenda pembeni mbali na mkewe, hapa katikati, katika ule ukimya, wakati Adamu yuko kule, ndo nyoka aliingia hapo. Alitake advantage ya ile distance. Ndio maana wanandoa hampaswi kukaa mbali mbali, hampaswi kutokuwa na muda wenu pamoja kama mke na mume. Kukaa kusikiliza, mke wangu, niambie kutwa nzima ya leo ulikokuwa huku umekutwa na nini? Nini yamejiri? Ongeeni mambo ya kawaida tu. Ndio Manjelo pale, kulikuwa na vijana pale wa vurugu. I say. Yaani walikuwa wanatimua vumbi, yani nani mavumbi matupu. Yaani story ambazo hazina kichwa wala mguu, hizo ndo zinajenga ndoa. Mkisubiri zile story maalumu, vikao sasa ndio hivyo vikao ambavyo ndoa haijengwi na hizo story maalum. Ndoa zinajengwa na vitu vya kawaida kabisa. Kwa shetani alivuruga ndoa baada ya mume na mke kutokuwa na wanatumia muda pamoja. Kwa hiyo watumishi wengi wanajali sana kuzungumza na washirika, kuzungumza na wapendwa, kuzungumza na yule, lakini hawana muda wa kuzungumza wala kumsikiliza mkeo. Mke anataka akusikilize, mume anataka akusikilize. Sikilizaneni. Na hasa kwenye eneo hili, hasa wanaume. Wanaume ndo wana shida kwenye hii. Wanaume kwa asili ni wavivu wa kusikiliza. Hawatakagi mambo mengi mengi. Sasa nataka niwaambie wanaume, moja ya kitu kinachofanya akili ya mwanamke ikae vizuri ni kusikilizwa na mume wake. Akiongea yale mambo ambayo wewe unaita pumba. Kwa sababu wamama, vinywa vya wamama havina chujio. Yaani vyenyewe ili ajisikie vizuri, anataka aachie kila kitu hata kama hakina umuhimu. Na mwanamke akishaongea kuna vitu vingi sana, kuna sumu nyingi anakuwa amezitoa mwilini. Kwa kuongea tu inaenda inarekebisha mfumo wa akili ya mwanamke. Anakaa sawa. Mwanamke ambaye haongei sana, mwanamke ambaye anaongea pointi tu, haongei pumba nyingi, ana matatizo. Hata awe msomi namna gani, hata awe msomi, anatakiwa pia aongee na maneno ambayo hayana maana.
Hayahitajiki. Na hayo maneno bahati mbaya hataki tu ayaongeongee ovyo ovyo, anatakiwa pia anapoyaongea kuwe na mtu anayasikiliza. Ingawa hayana umuhimu, lakini ni ya muhimu yamtoke. Na ni ya muhimu yeye aamini kwamba yametoka. Kwa hiyo nikirudi nyumbani natarajia kusikia mengi kutoka kwa mke wangu. Ulivyokuwa haupo ile siku umeenda Mbeya, hey, I see. Nikasema yani mume wangu angekuwepo hapo. Sasa wewe unashtuka, unasaa unafikiri kuna jambo la maana. Hey, ilikuwaje? Yaani nakwambia ulivyoondoka, nikatoka nikawa natoka nje hivi. Sasa wakati natoka nje, mara nikaona kama lilailoni hivi lina nani, linaelea elea hivi juu kama linasukuma na upepo. Sasa nikasema jamani, serikali simekataza malailoni, hii lailoni tena imetoka wapi jamani? Sasa kwa mtu kama mimi ambaye nimechoka, nahitaji utulivu. Kweli jamani, ukiniletea stori za malailoni hizo kweli ni za kuleta tena kwa mtumishi wa Mungu. Lakini kwa mwanamke, yani hapo sasa ndio unamfikisha. Yani tena wanatakiwa umpe na masikio. Akianza kueleza habari za malailoni unageuka sasa, ehe, lilikuwa jeusi au lile la transparent? Unampa support. Bas, huyo mama atakaa vizuri. Mzunguko wake utaenda. Wengine mizunguko inahangaika kila siku, mara inakuwa mirefu, mara inakuwa mifupi. Hawaongei. Hawapati mtu wa kuwasikiliza. Kwa hiyo wanapata tension. Sasa zile tension zikijikusanya ndani ya mwili ndio zinabadilisha mfumo. Mara unakuta anaenda muda mrefu, mara unakuta haendi kabisa. Mpaka kuna wengine wanafikiri sasa mimi hapa ndo nishamaliza. Umri wa kuzunguka tena nishazunguka, kuzunguka kumeisha. Mara ghafla tena huyo. Kumbe ni kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo wababa, nawaomba ponyeni ndoa zenu. Waponyeni hao wamama. Wapeni muda wa waongee hayo yote, wapeni masikio. Lakini kuna hatari. Kuna hatari kwamba wewe kama hutaki kumpa mkeo masikio, kuna watu wana ujuzi wa kutoa masikio yao kwa kanisani. Ndio maana unashangaa kuna wakati ukienda kanisani, yani mama akishapata mtu ambaye anamsikiliza, yani haona nia yote mbaya, yani tu ile kwamba fulani huwa ananisikiliza kila siku, atakuwa akienda kanisani lazima amtafute huyo. Hata kama hawana issue yote mbaya, lakini kwamba anajisikia released, anajisikia yuko okay kwa sababu kuna mtu amemtegea masikio, anamsikiliza, anamsupport. Kuna mtu anajua kusikiliza hata vile vitu ambavyo sio vya muhimu. Na kuna wengine usiombe ukamuuliza swali moja tu, bas Radio Tanzania yote yatamwagika. Mwambie tu mama fulani, mbona sijakuona wiki iliyopita kwenye Bible study kanisani? Ulikuwa wapi? Ah, baba, hebu tusogee huko kidogo. Yaani hiyo moja tu. Au unajua sasa, unajua sikuja kwa sababu wakati nataka kutoka kuna viatu vyangu fulani nilikuwa nimevaa. Unakumbuka nani, usema tu ukumbuke. Nani mwaka juzi kuna msiba fulani ulikuwa umetokea kule Tukuyu. Sasa ndo nilikuwa nimenunua hivyo viatu. Ndo nilienda navyo mpaka Tukuyu wakati wa kuzika. Si nilipofika kule Tukuyu nikakuta kuna mtu naye ana viatu kama vile vile. Nikashangaa sasa jamani, huku Tukuyu nao viatu kama vile. Kumbuka kwamba hapo alikuwa anaelezea kwa nini hajaja kanisani. Lakini maelezo yake yanaanzia miaka 3 iliyopita, kiatu alichovaa kwenye msiba. Hapo anataka kueleza jinsi ambavyo anakuleta mpaka akwambie kwamba kiatu kilikatika ndio maana hakuja kanisani. Lakini mpaka akwambie kiatu kilikatika, lazima za Tukuyu, Mwakaleli, wapi, hizo zote zile zimepita za miaka 3. Huyu mtu hajapata nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo akipata aka kamwanya, anamwaga moyo wake wote. Kwa hiyo akikutana na mtu mwingine naye tena ambaye naye kayumba, aliyeyumba na aliyeyumba tena, wote wanayumbishana. Itaanzia maneno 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 mara he. Kwa hiyo jitahidi mume, Kumpa mkeo muda wa kuzungumza. Tena ikiwezekana yadai. Usisubiri aje. Yaani yuko wewe mama tusakile, hebu njoo huku. Hebu niambie leo hayo yote yaliyojiri leo. Niambie sasa. Aanze kuongea, aongee. Msikilize, usiangalie TV. Wengine kwenye TV na kusikiliza. Wewe msikilize, funga TV. Msikilize. Kwa sababu katika saikolojia wanasema mwanaume hana uwezo wa kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukimwona anaongea, wewe unaongea alafu yeye ana macho yako kwenye taarifa habari, ujue hayuko kwako. Kwa sababu mwanaume lazima achague eneo moja tu la kupeleka ufahamu wake. Kwa hiyo kama amepeleka taarifa habari, ujue kwako huko anakuzuga tu. Kwa hiyo mwambie baba, naomba zima hiyo tusikizane vizuri. Au kama anasoma gazeti, mwambie aweka gazeti pembeni, tusikizane vizuri. Kwa sababu mwanaume hana uwezo huo. Mwanamke anaweza. Watafiti wanasema mwanamke anaweza kufanya mambo manne. Akili ya mwanamke ina uwezo kujigawanya mara nne sawa, kusipungue kokote, tofauti na mwanaume. Mwanaume akili yake inaweza kujigawanya mara moja kwa wakati mmoja. Akiendesha gari huku anaongea na simu, utaona lazima mwendo upungue au asababishe ajali, kwa sababu anaweza kufanya jambo moja kwa wakati mmoja. Lakini mwanamke, IQ ya mwanamke, kwa taarifa yako, akili, katika akili ya mwanadamu, mwanamke na mwanaume, mwanamke ana IQ kubwa kuliko ya mwanaume. Ana akili nyingi kuliko za mwanaume. Na ana uwezo wa kufanya mambo manne, akili yake ikagawanyika mambo manne kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza akawa anasonga ugali hapa, kashika mwiko anasonga ugali, huku hapa ananyonyesha mtoto, jambo la pili, huku hapa anaongea na simu, jambo la tatu, huku anafanya kitu kingine, jambo la nne. Na yote yanafanyika kwa wakati mmoja. Mwanaume hawezi. Kwa hiyo mpe muda mkeo amwage yote yaliyoko ndani mwake. Amen. Nisikie amina za wanaume. Watumishi wengi katika kundi hili wanajali sana kusaidia mahitaji ya watu wengine kule nje, lakini wenza wao hawajali wala kushughulika na mahitaji yao.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.